Ehe, niambie mke wangu.
Ehe. Tena ndo imekuwa vizuri tupoka hapa eh.
Mm.
Bwana, mimi mume wangu hii nyumba inanishinda.
Eh, kwa nini?
Yaani hii nyumba kwa kweli.
Tumemia juzi tu.
Yaani hii nyumba bwana, toka tumehamia hapa, baba mwenye nyumba wako ni kero.
Eh. Eh. Kero tena?
He.
Ndio maana nakwambia siku zote nyumba nyingi wanaume wanahama kwa sababu ya wake zao. Sasa tuna siku ngapi tangia tumehamia hapa? Leo hii uone kama hii nyumba tena imeshakuwa kero. Tuna siku ngapi hapa?
Mimi najua utaongea maneno hayo, lakini mimi ninayekerwa ndo naona kero.
Ehe. Yaani mimi najiuliza hiyo kero ambayo umeipata mke wangu kwa siku mbili.
We,
Si tuna siku mbili hapa. Hii tuna siku mbili. Si tumehamia jana usiku. Au lini?
labda nikwambie tu ukweli, baba mwenye nyumba yako ananitaka
Tatizo nini labda? Ah. Huyu mzee na busara zake zote.
tena. Ana busara gani yule huyo yule chizi tu yule yule, tena kichaa kweli kweli, usimuone vile yule.
We bwana hawezi kuwa mzee wa hovyo huyu bwana. Chizi.
Mimi
Bwana huyu mzee ana busara zake. Hebu acha kumchumia dhambi mzee wa watu. Au una matatizo gani mke wangu?
nataka nikuulize swali moja tu, kwani yule mzee wewe una udugu naye?
Eh. Sio udugu naye yaani inategemea na mzee tunayemzungumzia. Unajua mzee tangu siku ya kwanza nimemuona ana busara sana. Hawezi.
Unajua mimi nimekuuliza swali hapo hujanijibu, umenipa maelezo tu. Nakuuliza wewe, yule mzee una udugu naye?
Sawa sina udugu naye. Anyway, imekwaje kwaje kwanza? Mpaka
Unajua mtu ukiwa na udugu naye, una kile utakachoambiwa kuhusu ndugu yako. Yule mimi angekuwa shemeji yangu, una haki ya kuongea maneno hayo.
eh.
Mimi bwana ndugu yangu, sisi hatuna tabia hiyo. Lakini sasa wewe yule una udugu naye, sisi ndio tumekuja kupanga tu nyumba yake. Kwa nini nakwambia yule baba mwenye nyumba mimi ananitongoza, wewe unakwenda unakataa? Unakataa kwani yule sio mwanaume kunitongoza mimi?
Yaani mwanaume ni kweli, ni kweli.
Wewe ulinitongozaje ashinda kunitongoza yule? Aha.
Yaani kinachonichanganya mimi hapa kitu kimoja.
Basi kaa hapo hapo.
Yaani mzee anaweza kuwa na tabia kweli mbovu kama za aina hiyo. Ila huyu tumtafutie dawa yake.
Unajua nikwambia kitu mume wangu.
Yaani kama
Yaani wewe ili ukubali kama yule mimi ananitongoza, mimi nimkubalie, nimpeleke sehemu, alafu nikute mume wangu njoo.
Wewe hiyo naijua. Nikichelewa kufika hiyo sehemu nakuta ndo kakufungia sehemu, nakwambia njoo namba chumba namba fulani, utanikuta mimi na baba mwenye nyumba yako. Nikichelewa.
Wewe unabisha?
Yaani unajua kuna vitu vingine vitakiwa tutumie busara mke wangu. Ila sasa sikia. Tufanye kitu kimoja. Ili tusicheleweshe sana ile swala. Kwa sababu mwisho wa siku usije ukashangaa hii tabia inakuwa. Mwisho wa siku ndaanza kukosa kuwa na amani nikienda kwenye kazi zangu.
Oh.
Naenda huko nafanya shughuli huko nawaza huko mwenye nyumba anamfanya nini muda huu mke wangu.
Sasa nisikize
Sio kajikata vidole huko kazi zetu hizi za nguvu hizi.
Eh.
Hiki kitu hiki siwezi kuondoka kwa sababu siwezi kuwa na amani nikienda huko nikijikata vidole na hizi kazi zetu za nguvu hizi. Ngoja nimpigie dalali. Nishagairi.
Ehe, sasa hivi kweli mume wangu wewe unakuwa na sasa hivi uzee unakuja. Yaani ndio ilivyo. Hata sisi tuna wanawake tunaolewa. Mimi mume wangu umenioa wewe, si mimi si mke wako.
Ehe.
Ukiwa unanipiga piga namwambia mshenga wako.
Ni sahihi.
Mshenga yeye mume wangu mimi ananipiga.
Ndio maana nakwambiaje mshenga wa hii nyumba dalali.
La dalali, kwa lazima mume wangu mwambie dalali, dalali bwana baba mwenye nyumba yako.
Ndio mshenga wa baba mwenye nyumba yangu mimi kunipa hii nyumba. Ngoja
Hamna shida mume wangu.
niende ndani kwanza.
Kwani atusumbua kati pesa yetu wenyewe? Atajuta huyo baba mwenye nyumba.
Jamani, ongeeni sasa mlichoniitia. Mbona tunang'oleana mijicho tu hapa? Mmeniita alafu mmekaa kimya. Yes, naongea na nyie.
Subiri kwanza. Tulia kwanza, mbona haraka?
Nasubiri nini bwana? Mimi na kazi zangu nyingi bwana.
Subiri, subiri kwanza. Aje dalali aliyetuleta hapa. Subiri kwanza afike. Wewe ngoja tu.
Ako kadalali kanahusika na nini sasa? Wewe, mimi ujue mtu mzima.
Subiri kidogo. Ngoja kwanza afike huyo dalali. Wewe mtu gani tunakuheshimu?
Hodi.
Mimi sina
Hodi.
Ehe, bora umefika.
Hey, vipi sasa mbona kuna nini? Kuna msiba?
Wewe njoo.
Kuna nini msiba?
Bora umefika tu.
Haina shida, wewe njoo.
wana matatizo, sijui wamepigana.
Yameshaanza au?
Sijui wamepigana, sijui wamefanyana nini bwana.
Ngoja nikae hapa. Mambo yameshakucha au?
Yaani wewe bora umekuja.
Ndio.
Ah, salama bwana.
Mbona napigiwa simu za ghafla sana? Miss call kama 18 hivi.
Mimi wameniita hapa wapangaji wangu alafu hawaongei, wamekaa kimya.
Tulikuwa tunakusubiri wewe ufike. Ukishafika ndo tuanze kuongea hili swala. Huyu mzee kumbe ni wahovyo sana huyu mzee.
Sikiliza, unamkosea heshima.
Sio namkosea heshima.
Huwezi ukamwita mzee wa ovyo.
Eh, mimi si kama babako.
Mimi si ndio kupigia simu wewe.
Kwani wewe kama babako?
Ah, mimi si kama babako.
Babangu anakuwa hovyo kiasi hiki?
Ah?
Wewe unamkosea heshima.
Wewe unaangalia bwana.
Yaani ni hivi. Mimi ndo niliyekupigia wewe simu. Ndo mimi niliyekuita wewe hapa. Uwezo ukaanza kunipangia cha kuongea. Nisikilize kwanza mimi naongea nini.
Wewe unaongea nini wewe?
Ni kwamba huyu mzee ni wahovyo mno.
Waovyo mwenyewe bwana.
Ngoja arudishe hilo neno kwanza, hebu rudisha la ovyo.
Ngoja nikurudishie waovyo mwenyewe bwana.
Ah ah. Huyu mzee wa ovyo sana huyu. Huyu mzee mimi huyu mzee wa kumtongoza mke wangu kweli?
Ah.
Ni kweli hizo tabia anazo, kwa sababu hata mimi nilikuwa naenda kuoga chooni, huyu mzee akanichungulia.
Haya, sasa umeona?
Na sio hivyo tu, hata ukipita ukiwa unatoka toka zako anakuja anakushika hapa anakushika hapa, ana tabia za ovyo huyu mzee.
Haya, umeona sasa mengine hayo hapo?
Yaani sisi tunavumilia tu.
Umeona?
Ehe, na hapo hapo dalali nimekumbuka kitu sasa. Kwa maana nilikuwa najiuliza kwa sababu mke wangu alishaniambia kwamba baba mwenye nyumba ana tabia fulani hivi.
Kumbe ameanza muda.
Nilikuwa siamini. Lakini sasa leo nagundua kitu, nimeamini kwamba huyu baba mwenye nyumba ana tabia hiyo.
Tabia gani?
Sipendi ya kuwachungulia wanawake za watu.
Wewe una uhakika gani?
Sikasema mke wangu.
Wewe umesikia hapa anaongea hapo au hujasikia?
Una uhakika na maneno ya mke wako?
Jamani, kadalali.
Ndio.
Kadalali. Hivi mwanamume atongozwi?
Anatongozwa, anatongozwa.
Kama ah. Kwa hiyo
Anatongozwa.
Bwana kusema sisi tumekutongoza.
Namuuliza mwanamume atongozwi na mwanamke?
Ndio maana nikawaambieni, nikamwambia huyu ana kichaa.
Wewe ndio una kichaa.
Ndio. Chizi.
Wewe ndio una kichaa.
Umeona sasa, umeona kaingia kwenye mtego.
Umeona kumbe nao unakubali kwamba wewe una kichaa. Sasa kama mnajibizana hapa.
Yule ndo na kichaa, wewe umeoa mwenda wazimu yule.
Wewe ndo mwenye kichaa, wewe ndo una kichaa.
Anafanya mandazi tena mke wangu.
Wewe hujamchunguza ukoo wao, labda wana ukichaa wa kurithi hawa.
Ah. Kosa.
Mimi bwana nasema hivi, tena naongea nasisitiza. Mimi kwetu huko Morogoro, huko Morogoro huko Matombo ulipotoka milima Lukwangule, mimi ndo kiberiti, na siku zote kunako kiberiti lazima moto wake.
Morogoro ipi? Matombo.
Mzee wa ajabu sana.
Nitaliwasha huyo mke wangu. Habari ya kucheza na mke wangu sitaki.
Mbona umepanic?
Hey, mke wangu anauma.
Una panic vipi?
Mke anauma.
Kwanza huyu wewe una uhakika gani kama huyu alimchungulia?
Wewe dai na wewe unaunga mkono hizi hoja.
Asio naunga, hebu sikiliza kwanza.
Huyu ni bosi wangu.
Sikiliza kwanza, ujue kadalali.
Aha.
Ndio.
Wanaume wengine ujue waovyo.
Sana.
Yaani nimechungulia tu karoka na
Ah, umeona sasa?
Haujatenda.
Unaona sasa kachungulia.
Umeona sasa?
Si anahakikisha kachungulia.
Hajatenda.
Hata kama atanichunguliaje mimi mkewe?
Ah, kachungulia kona wewe inaruhusiwa kuchungulia mke wa mtu.
Si ndio hapo?
Nani?
Jamani nyie mnajisumbua bure, kesi ya nyani mnampelekea ngedere.
Ni sawa sawa kabisa.
Umeona?
Ah.
Sawa sawa kabisa.
umeona anatutukana?
Mmeona mnatutukane?
Kwa hiyo nyani mingedere.
Tunawatukana tunawaambia ukweli.
Utajua wewe kweli ndio.
Mwisho wa siku atasema nyani au ni kundule.
Ndio hivyo hivyo.
Nyinyi.
Mingedere. Umemsikia mkeo alivyokuwa na adabu ya ovyo?
Uhovyo wako.
Yule kichawa.
Huyo asingeweza kuongea hayo.
Mimi sio kichaa wewe.
Usingeweza kufanya mambo ya ajabu.
Wanawake za watu hawa bwana, wanawake zetu sisi tunawagaramia.
Sawa.
Unachukua masiala.
Kwa sasa nyinyi mnaamuaje yani?
Aha, wazo langu mimi ni hili. Na wewe ukiwepo. Shida lengo langu mimi ni hili.
Moja.
Nataka tuhame hapa.
Yaani hilo
Mturudishie hela yangu niondoke hapa nyumbani. Kwa sababu nilikwambia haya matatizo haya.
Sasa hapo mmekuja ninapopataka.
Ehe.
Nyinyi mmekuja mnapopataka. Bwana, vipi kila chumba kipo?
Kile cha uwani.
Cha uani
Chumba tena?
Kile kipo.
Kipo eh? Sasa bwana sikilizeni. Kuna chumba cha uani. Nyinyi mnataka kuhama mtoke chumba hicho muhamie cha uani.
Ha?
Ha?
Mshifti.
Sasa ndio nitakuwa amefanya nini?
Shifti
Ha?
yaani mume wangu ndo yale yale, tunatoka kwa Bakari tunaenda kwa Beka.
Si ndio hapo sasa?
Chumba cha uwani.
cha uani.
Chawani baba mwenye nyumba nani?
Sasa shauri baba nyumba nani?
Baba mwenye nyumba nani?
Mwenye nyumba si ni wewe mwenyewe?
Huo ubaili wa kumlipa dalali huo ndio unaokuwa.
Ha? Baba mwenye nyumba si ndio wewe mwenyewe?
Nyinyi nimeshawaona nyinyi ni mabaili. Cha kwanza baba mwenye nyumba, hiki chumba kina madirisha mawili. Sasa kule cha nyuma kina dirisha hili moja tu.
Bwana mume wangu hapa tuhame tu bwana.
Ah, shida sio nyumba. Shida baba mwenye nyumba.
Mwenye nyumba
Yaani huyu hapa.
Ana shida gani huyu?
Na mimi nasema hivi dalali, unisikilize kwa umakini.
Ndio.
Na miaka mingi sana katika hii nyumba.
Ndio.
Mpaka unazeka.
Kazeka kama kijana huyu.
Na mimi nasema hivi, siwezi kuhama, sina kodi.
Ha?
Ndio
Nitaenda kuanzia wapi? Maisha hapa mimi nimeanza leo nikangaike huko habari kwamba mke wangu, naomba mke wangu twende ndani.
Yaani mimi nahama.
Mimi sihami, sina hela.
Mimi nahama.
Huyu anayeogopa
Na
Mimi naomba
maisha.
miaka mingi mimi.
yaani
Kuhama hatuhami na tabia hiyo uache.
Anaogopa maisha. Sina hela.
Na hatuhami.
Tuondoke, tuondoke mke wangu, tuondoke, tuondoke mke wangu.
Hawa wameamua.
oya, wewe dalali.
Nyinyi mmeamua kiume.
Mume wangu sisi tutahama kwa sababu
Wewe dalali.
Nyinyi mmeamua kiume.
gani huyu
Huyu dalali atatoa tu hiyo hela.
huyu
Nitoe wapi?
Yaani huyu dalali na huyu mzee watarudisha tu hela yangu
anampendelea huyu mchizi,
Wewe
mimi.
anampendelea huyu kichaa mwenzie, nyie
sio machizi sie.
Mke wangu tuenzetu.
vichaa.
Sio vichaa sisi.
Nyie vichaa kwa sababu mnafanya huyo vichaa kabisa nyinyi.
Yaani nyewe mtaona.
Wewe ndio kichawa.
Na ametoroka Mirembe hawa.
Nyewe mtaona. Lazima mlipe hiyo hela.
Umeona na kukonyeza?
Ngoja.
Nani akonyeza?
Akonyeza. Mke wangu mimi namkonyeza nani?
Mimi naje makonyeza mtu kama wewe, nakupeleka wapi mimi
Wewe ulinikonyeza siku ile.
Eh.
wewe?
Mimi mwenyewe nakupeleka wapi wewe?
Hala.
Nyie kwa kifupi hampelekani kokote nyinyi.
Ara, ara. Ara kumbe.
Yaani mimi sina shida na wewe kwa taarifa yako na siwezi kuwa na wewe.
Umeona ananitongoza? Umeona ananitongoza hataki kuingia ndani?
Wewe mwenyewe mume wangu usimuona jinsi alivyo. Wewe mwenyewe usimemuona. Ah.
Huyo mbaya.
Unataka utumie wewe hata ubaili.
Huyu anakutaka huyu.
Sasa tunafanyaje?
Yaani wazimu wewe.
We, mkubalie bwana.
Vipi?
Tena koma mara moja.
Mkubalie ngoma draw. Tuna seti mambo anaenda kwenye mtandao. Umesikia? Huyu anakutaka.
Huyo nampata huyo.
Wewe ukipata chapa.
Nachapa.
Hili iwe hapa kimbelembele kiishe.
Chapa.
We kidume bwana. Eti kidogo tu umemkonyeza, eti kikao. Hiyo ungetembea naye kabisa.
Ha? Eti nimemchungulia chooni kikao.
Kikao.
Huu ujinga gani, wapangaji gani wanakuwa na roho ambazo za kitoto?
Eti kama
Yaani nimemtongoza mkeo tu mpangaji unaanza kulalamika. Wewe unajua kajumba nimejengaje hapa?
sasa mi bwana kuna mtu nimemwacha hapo nampeleka kwenye chumba.
Basi hakuna kashida.
Kwa hiyo naenda afu tutawasiliana.
Haya, haya, hamna kashida.
Bwana.
Sasa kadalali, njoo chukue kajero aka bwana ukanywe soda.
Hapo ndo ndipo ninapopataka.
Aka hapa, kanywe maji maji ya kandoro.
Eti bwana maji bwana. Umeona? Shukrani sana.
Haya.
Haya bwana, baadaye.
Haya.
Haya.
Wajinga nyinyi. Yaani kumchungulia mkeo tu unaweka kikao. Unaita madalali. Haya ningempata. Si ungeita mahakimu hapa? Ha? Mwanamke kazi yake nini? Mimi naondoka nacho kwani? Hawa vipi Wanyakyusa hawa? Tununu we tununu. Tununu. Mjinga we. Samawani.
Mbona unaondoka?
Naingia ndani. Nilikuwa sijaingia ndani baba.
Alafu wewe hiyo tabia yako hiyo.
Hamna baba, nilikuwa sijaingia ndani toka muda ule.
Wewe ngoja tu. Dawa yako inachemka.
Haya baadaye baba.
Na hiyo kodi ya ndani nakuja kuchukua baadaye. Tuone kama utakataa.
Baadaye sidarari.
Haina shida.
Haya.